Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na wachukue hadhari wale wanaokhalif amri yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watapatwa na nini? An tusibahum fitna, watasibiwa, watapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakasibiwa na adhabu yenye kuumiza. Ay amru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sabiluhu wa minhajuhu wa tariqatuhu wa sunnatuhu, ni kumfuata mtume jambo lake katika njia yake, manhaji yake, sunna zake, sheria zake. Qila an tusibahum fitna ay an-nifaq wal bid'ah. Dr. Muhammad Suleiman Ibn Abdullah al-Ashqar katika tafsiri yake Zubdatu Tafsiri amesema an tusibahum fitna, watasibiwa na fitna, maana yake al-qatl waz-zalazil, mauaji na matetemeko na shida zote zinazopatikana leo katika ulimwengu, wallahi ni kwa sababu ya kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo angalia watu wanavyouana kwa sababu hatupiti katika mapito ya bwana mkubwa huyu, hatumkubali atuongoze bwana huyu, tunachagua mapito yetu. Allah katuacha, matokeo yake hatuwezi sisi kuelewana pale tutakapoweka maelewano ambayo tungeelewana kupitia kwenye sunna ya Mtume, tukaleta maelewano ya wahenga wetu katika mazingira. Allah lazima alete mtihani katika jamii hiyo. Jambo ambalo jingine litampata mtu ambaye anaacha sunna na kumwacha Mtume Muhammad sallama, inna Allah yanzi'u fi qalbihi al-iman. Mtu yoyote ambaye ana imani, anajifanya ana imani, lakini kamwacha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ataondoa katika moyo wake iman. Sema fala wa rabbik, hapana ewe Muhammad, na hapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawawezi kuwa na imani wanaodai imani. Lini wataipata imani? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad ni hakimu wao katika yale mambo wanayokinzana kwayo, wakufanye wewe ndiyo hakimu kati yao. Lakin thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima, kisha ukisha hukumu ukaambiwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kadha, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, juu ya kitu fulani kasema hivi, isipatikane katika nafsi yako haraj. Lakini leo sunna ngapi, maelekezo mangapi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yameachwa na watu wanaodai imani? Na ujisalimishe moja kwa moja. Jambo jingine lilompata mtu ambaye ameacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akapuuza, inna Allah yatruku lahu sabilahu wa yawma alqiyamati fi an-nar wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, na yeyote anayempinga mtume kwa matendo, kwa maneno, kwa maashirio, anampinga mtume, lakini min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwa amebainikiwa uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'min, wakafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tawaacha tutawaelekeza kule walikoelekea, wanuslihi jahannama, na tutawaingiza katika moto wa jahannama, wasaati masira, na ni mafikio mabaya. Hebu zinduka nafsi yako kumkaribisha bwana huyu kuwa ndiye mwanasheria wako, ule awe yeye ndiye akuelekeze namna ya kula, uoe na uozeshe, yeye ndiye awe mwalimu wako, ili uweze kusalimika na khizaya hii inayowasubiri waliomwacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, alichokuijieni nacho huyu bwana mtukufu nimemteua mimi, chukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni komekeni nacho.